Mimi naitwa Bahati Lumato, katibu wa Yanga mkoa wa Arusha. Ukiangalia timu ya taifa iliyoteuliwa jana haina mabadiliko makubwa sana na ukilinganisha na timu ya taifa iliyocheza AFCON. Hii timu itakayoshiriki CHAN mara nyingi sana kwa sababu ni wachezaji wa ndani na ni wengi wanaielewa ligi ya ndani. Pia kwa mwalimu aliyoteuliwa, mimi nadhani yuko sahihi kabisa kwa sababu anatoka katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na ukiangalia wachezaji wa ukanda wa Afrika Mashariki tunajuana wenyewe. Ukiangalia kocha tuliokuwa naye wa AFCON, yeye alikuwa anatoka nchi za magharibi. Kwa kweli kiwango chao na sisi ni tofauti. Ndio maana uliona kulikuwa na migogoro mingi, mara amewatukana wachezaji, mara amefanyaje, lakini kwa huyu tuko sahihi kabisa.
Sasa pengine kwa swala umezungumzia swala la mwalimu, lakini ukazungumzia swala la kikosi. Pengine sisi tufanye nini hasa, kwa sababu ukiangalia historia ya nyuma tulitolewa, lakini hatujawahi kufanikiwa kuhakikisha kwamba tunaibuka washindi. Nini cha kufanya?
Swala kubwa katika michezo kwanza ni nidhamu ya mchezo. Nidhamu ya mchezo, ukishakuwa na nidhamu ya mchezo, pia uipende timu yako unayoichezea, tutafanikiwa. Lakini sio kwamba unakwenda kule kwa sababu umechaguliwa timu ya taifa, unakwenda ili uwakilishe taifa tu, lakini bado mapenzi hayapo sana. Tuwacheze wachezaji wacheze kama wanavyocheza katika vilabu vyao, tutafika mbali.
Swala la kocha hapa Tanzania limeonekana kwamba kocha anapofanya vibaya Watanzania wanakuwa faster sana kumnyoshea kidole kwamba hafai. Labda pengine hili wewe unalizungumziaje sasa?
Mimi nadhani shughuli za michezo waachiwe wana michezo. Ukishaingiza michezo na siasa, matokeo yake tutalaumu kila mtu, tutamlaumu mchezaji, tutamlaumu kocha, lakini michezo waachiwe wana michezo. Wakiendelea wana michezo wenyewe, wakiendesha michezo yao watacheza vizuri, lakini ukishaingiza mna mambo ya siasa, mara wameingia, mara kila kitu, hata kocha atoke mbinguni bado ataonekana hafai.
Hebu tueleze unaitwa nani, lakini hasa tunazungumzia kuhusiana na AFCON.
Ya, asante sana, asante sana mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Idi Ismaili Mpambalupi. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya Yanga mkoa wa Arusha. Yes, niambie.
Tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya timu yetu ya Tanzania Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN inayohusisha wachezaji wa ndani.
Ya, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kwa wapenzi watazamaji wanaoangalia sasa hivi kipindi hiki ni kwamba timu ya taifa ambayo imechaguliwa sasa hivi au kwa wachezaji ambao wameitwa, mimi nafikiri ni wako sahihi. Wako sahihi kwa maana ya kwamba kuna wachezaji ambao wengi tulikuwa tuna imani ya kujua kwamba labda uwepo wao katika klabu au timu ya taifa ni kwamba itakuwa imesaidia. Mfano alivyoongezeka huyu kipa mkongwe Juma Kaseja pamoja na Ibrahim Ajibu. Ya, na imani kabisa kwamba sasa wadau wamejaribu kuangalia ule uzoefu ambao wanao au jinsi ambavyo walikuwa wanafanya kwenye klabu zao. Kwa hiyo na imani kabisa kwa matokeo ambayo yatatokea sasa hivi yatawafurahisha wengi hususan wa Tanzania.
Na pengine unatazamaje sasa kocha ambaye amechaguliwa kwa muda na TFF?
Mimi nafikiri ni sahihi pia kwa sababu moja kubwa, siko mbali sana na mdau aliokuwa anaongea katibu wa Yanga mkoa, ni kwamba kocha aliyochaguliwa nafikiri ni sahihi, na ukizingatia kwamba amechaguliwa na kocha mwingine ambaye ni mzawa, na kama unavyoona kwamba hii mashindano ya CHAN kwamba ni wale wachezaji wa ndani ambao ndio wanacheza hapa. Sasa huyu kocha msaidizi na imani kabisa atakuwa na uwezo mkubwa kuweza kumshauri kocha mkuu na kuweza kufika mbali kwenye mashindano haya.
Pengine tufanye nini hasa ili tuweze kuvunja ngome na kuvunja historia ambazo hazijawahi kuvunjwa, tuinuke hata mabingwa wa CHAN?
Nashukuru sana, asante sana kwa swali zuri. Mimi nafikiri sasa hivi juhudi iongezeke, ari mpya na kuweza kuwa na yale machungu ya kule ambako tumetolewa AFCON mapema, basi kwenye hii sasa na sisi tupambane ili kuweza kuwatia nguvu na moyo washabiki ambao ndio sisi wa Tanzania ambao tunaitegemea timu yetu.
Sasa hapa tunazungumza kuhusiana na historia kidogo ya CHAN kipindi hicho cha nyuma kidogo. Sasa anzia hapo kwamba ukiangalia historia ya hii michuano ya CHAN, ni kama historia yote ambayo unaifahamu kuhusiana na CHAN,
Unajua CHAN haijaanza siku nyingi.
sanjare na
CHAN imeanza, hili kombe lilikuwa linaitwa kombe la Afrika.
sasa ndio hiyo historia hiyo hiyo.
AFCON ndio siku nyingi.
Ndio, nashukuru mwandishi, bado tunaendelea kuangalia michezo ya CHAN. Michezo ya CHAN haijaanzishwa siku nyingi sana. Michezo iliyokuwa inajulikana sana ilikuwa ni kombe la Afrika, ndio ambalo inaitwa AFCON kwa sasa. Hii CHAN imeanzishwa juzi juzi ili kuweza kuwapa nafasi wachezaji wale ambao wameshindwa kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo imebidi wakaanzisha mashindano ili waonyeshe nao vipaji vyao wao kwa wao kushiriki haya mashindano. Maana kombe la Afrika zamani ilikuwa linajumuisha, halijalishi mchezaji wa ndani wala wa nje, wote walikuwa wanajumuishwa. Kwa hiyo hapa tulipofikia, nadhani ni nafasi nzuri kwa wale wachezaji ambao hawakushiriki AFCON wa kuweza kuonyesha kipaji chao.
Yes, hebu tueleze kwamba Tanzania pengine ukiangalia wachezaji baadhi kama ulivyozungumza hapo mwanzo ambao walikuwa wanashiriki AFCON ndio hawa ambao tuko wako wengi, ukiangalia wengi.
Ndio.
Na sisi hatuna wachezaji ambao ni wengi sana ambao wanashiriki vilabu vya soka la kulipwa huko nje. Na wachezaji ambao walishiriki AFCON ndio hawa hawa wengi wameingia wanashiriki CHAN ambao wameitwa. Pengine hii itatusaidia tuweze kufanya vizuri CHAN.
Hii itatusaidia kufanya vizuri kwa sababu kwanza wale wachezaji kule kushiriki AFCON wamepata uzoefu fulani. Kwa sababu kucheza na timu zile za Afrika Magharibi ambazo wachezaji wao wengi sana wanacheza Ulaya imewasaidia vile vile kuwajenga na kujiamini kuliko kulinganisha kucheza na timu nyingi sana za kusini mwa Afrika ambazo mara kwa mara tunakutana nazo na viwango vyao havipishani sana na vya kwetu. Pia ni nafasi kubwa vile vile kwa wale waliokuwa hawakucheza kule AFCON wanacheza CHAN kuweza kujitangaza na kuweza kupata tena timu nyingine za kucheza nje ya nchi. Na watakapokuwa wanacheza timu za nje watatusaidia sisi kukuza vipaji vya wachezaji wetu wa Tanzania.
Swala la kuitwa kwa mchezaji golikipa ambaye ni wa muda mrefu sana na ana uzoefu mwingi, amecheza vilabu vingi vikubwa lakini hata vidogo. Pengine wewe unahisi mwalimu amekosea au amepatia asilimia ngapi na amekosea asilimia ngapi?
Mimi kwangu mimi binafsi mpaka sasa sijaona goalkeeper ambaye anaweza kulinganisha na Kaseja. Kaseja bado ana uzuri ule ule wa mwanzo. Unaona, ni sasa kama vile tunavyomzungumzia Yondan, tunasema anazeeka na mpira wake, basi ndivyo alivyo Kaseja. Kaseja bado anaweza kutusaidia na bado sishangai kwa kuta Kaseja ndio atakayekuwa goalkeeper namba 1 katika haya mashindano. Kwa sababu uwezo wa Kaseja kila mtu anauona, timu yote anayochezea anakuwa anajua anafanya nini.